Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024, nikukaribisha tena kwenye masomo yako mazuri kabisa, masomo ya Kesha la Asubuhi. Somo la leo linasema amri za Mungu ni amini. Msikilizaji, tuombe. Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ni siku nyingine tena, ni asubuhi takatifu ambayo umetukirimia sisi wana wako. Tunahitaji toba, utusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, na utujaze Roho wako asubuhi hii akatufundishe na tuelewe, ili tuweze kuonana siku moja mbinguni pale utakapokuja kutuijia. Tumeomba haya machache katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 111 mstari wa 7 na 8, maandiko anasema, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Sheria ya Mungu ilikuwepo hata kabla ya uumbaji wa mwanadamu, au vinginevyo Adamu asingetenda dhambi. Baada ya uasi wa Adamu, kanuni za sheria hazikubadilishwa, bali zilipangwa vizuri na kuonyeshwa ili kumfaa mwanadamu katika hali yake ya anguko. Malaika waliongozwa kwa hiyo sheria. Shetani alianguka kwa sababu alihasi kanuni za sheria ya Mungu. Baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, Mungu aliwafunulia sheria yake. Sio kwamba iliandikwa tena, lakini zilirudiwa kwao na Yehova. Kwa upendo, kwa nia ya kutuadilisha na kutufanya kuwa waungwana, Mungu alituandalia kiwango cha utii katika utukufu wa kutisha, katikati ya ngurumo na radi. Alitangaza kutoka katika mlima Sinai amri zake takatifu 10. Sheria hii inafunua wajibu mkamilifu wa familia ya mwanadamu. Amri 4 za kwanza zinaeleza wajibu wetu kwa Mungu na 6 za mwisho wajibu wetu kwa mwanadamu. Sheria ya Mungu ikiwa ni ufunuo wa mapenzi yake, nakala ya tabia yake itasimama milele kama ushahidi mwaminifu mbinguni. Hakuna hata amri moja iliyotanguliwa, hakuna yodi wala nukta iliyobadilishwa, anasema mtunga Zaburi. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Zaburi ya 119 mstari wa 89. Tangu mwanzoni, pambano kuu ilikuwa dhidi ya sheria ya Mungu. Shetani alidhamiria kuthibitisha kwamba Mungu hakuwa mwenye haki, kwamba sheria yake ilikuwa na makosa na kwamba kwa manufaa ya ulimwengu ilipasa kubadilishwa. Katika kushambulia sheria, alidhamiria kutupilia mbali mamlaka ya muasisi wake. Kwa njia ya majaribu ya Shetani, jamii yote ya wanadamu imekuwa waasi wa sheria ya Mungu, lakini kwa kafara ya mwana wake njia ilifunguliwa ambapo wanaweza kurudi kwa Mungu. Kwa njia ya neema ya Yesu Kristo wanaweza kuwezeshwa kuonyesha utii kwa sheria ya Baba. Tunapomwamini Mungu kikamilifu, tunapotumainia matendo mema ya Yesu kama Mwokozi anayesamehe dhambi, tunaweza kupokea msaada wowote ambao tunauhitaji. Naam, kufikia hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi. Ikiwa ni asubuhi njema kabisa, ulikuwa nami Prince E. Mungu akubariki na nikutakie usikivu mwema.